Ukiachana na mambo mengi ambayo Chief Goodlive amekuwa akiyafanya kwenye nyanja tofauti hapa nchini Tanzania, personally mimi ninamtazama kama mtu ambaye anaweza akatoa somo zuri sana kwenye implementation ya mipango ambayo mtu unapanga, strategies, kitu gani ufanye ili uweze kufikia mafanikio no matter what. Watu wataongea kitu gani, watu watakusema namna gani, watu wataamini nini kupitia wewe. Focus ndicho ambacho ninakiona kwa Chief Goodlive, na hicho kinabaki kuwa, of course hilo linabaki kuwa kama somo hivi, sio tu kwa Dr. Upupu, hata kwa vijana wengine wengi. Chief anakufundisha chochote kinawezekana kwenye dunia, no matter what. Hiyo naomba uielewe, no matter what, jambo lolote linawezekana chini ya jua ukiamua na ukiamua kuliwekea nguvu ya kutosha. Chifu amekuwa msaidiaji kupitia social media, tunaona hizo clip namna ambavyo anagusa makundi ya watu maalumu, mtu mmoja mmoja, wakina mama ambao hawajiwezi, au wajane, watu ambao wanaishi kwenye maisha duni na kila kitu. Kilichofanya nimzungumze kwenye Upupu Podcast leo ni hii strategies, namna alivyoweza kumtambulisha huyu msanii Pipi Jojo, Tanzania ikamuelewa na mipango yake ya kuanzia pembeni kurudi kati. Nimemwona binti hii clip ya kwenye gari hapa analia, anasema kwamba atamiss Chief kwa sababu ni baba yake na hajawahi kupata upendo kama ambao Chief Goodlive amekuwa akimpatia. Zile zote hii ni mipango ya kuhakikisha kwamba watu wanaelewa kuna tukio huyu msanii anaenda kulifanya sehemu fulani. Nimeona peji nyingi zimeposti drama drama. Okay, hata kama ni drama, mziki, mi niseme tu Chifu anajua, amejua kiwanda kinataka nini, na ndio maana msanii huyu anafanikiwa kupata hiyo, anakuwa popular, watu wengi, na tayari watu wengi wamemjua. Lazima uje na vitu ambavyo vitachukua attention ya watu na watu kuanza kumzingatia msanii fulani. Sasa Pipi anawapita sasa hivi baadhi ya wasanii hapa hapa Bongo wakubwa. Kuna wasanii wapo na hata hatujui project ambazo wamezitoa, matukio yao hatuyajui, kupitia Chief Goodlive, kwa sababu anajua how to play the game. Kila anachokifanya watu wanakizungumza, na huo ndio mwanzo wa mafanikio ya msanii. Chief Goodlive, msanii wake huyo Pipi Jojo ambaye pia ni mwanae kama ambavyo tumeona, anasema anampeleka Kenya kwenye media tour. Mipango. Kwa nini hukujiuliza labda pengine kwa nini asingefanya interview nyingi hapa nchini Tanzania? Why Kenya? Kwa sababu kuu ya msingi, kuna soko kubwa pia nchini Kenya. Na ndio maana unaona leo hii wasanii wengi wakienda Kenya kufanya show wanajaza, kumbi zinajaa, mashabiki wanaenjoy. Juzi tu hapa ametoka Alikiba kwenye show, wakati ambako msiba wa Raila Odinga unaendelea pale. King Kiba pia alikuwa na show yake. Tazama ile reaction ya mashabiki namna ambavyo walimpokea. Angalia namna ambavyo Mbosso alienda alivyoipeleka EP ya Room Number 3 pale Kenya. Mapokezi yalikuwaje? Angalia chat mbalimbali ambazo kila siku mitandao ya kustream muziki huwa wanatuma. Chat zinasemaje? Kenya tuna soko letu tena kubwa. Tanzania hapa mziki, of course, kwa ukijaribu kutazama Tanzania tuna take over sasa hivi. Mziki wetu mkubwa zaidi. Lakini kuna pesa nyingi zaidi Kenya. Na remind you, Kenya pesa yao ipo juu kuliko ya Tanzania. Kwa hiyo hii mipango ambayo Chief Goodlive ameifanya, mimi na uhakika mipango hii ni bora sana na itaenda kumtengenezea fan base kubwa sana huyu binti. Fan base ambayo itavuka kutoka Kenya kwenda kwenye mataifa mengine. So nimemzungumza Chief Goodlive kwenye eneo hilo la kuwa na mipango bora sana kwenye jambo lake. Chochote kile ambacho yeye ana plan kuwa, atahakikisha kinakuwa. Pipi Jojo huyu hapa sasa hivi, ngoma yake hiyo hapo inafanya vizuri, na huyu binti ni moja kati ya product nzuri sana ya muziki. Binti uwezo wake mkubwa sana, anaimba vizuri sana. Trust me. Naona mrithi wa Nandy, namuona mrithi wa Zuchu, namuona mrithi wa Maua Sama, Lady Jaydee, Watu wengine. Spidi ambayo tunamuona nayo hapa, huu ni mwanzo tu, bado hana hata mwaka mmoja kwenye game. So imagine what if akitimiza mwaka mmoja, miaka miwili, kwa uwezo huu, kwa namna ambavyo anafundishwa kucheza na mitandao ili watu wamzingatie, anaenda kuwa msanii mzuri sana. Kwa mimi nimpongeze sana Chief Godlove, nimpongeze pia Pipi Jojo kwa hii mipango iliyopangwa na hata mziki wake sasa hivi unavyofanya vizuri. Chief anawatumia wasanii wakubwa, strategies nimezungumza hiyo. Wasanii wakubwa unaona wako pale nyumbani kwake. Chidi Benz unamuona pale, King Parazo, Mr. T-Touch yupo pale, TID unamuona yupo kwenye video na Chief Godlove. Hii yote ni kutengeneza kwa sababu alishakuwa na plani ya kuja kumtoa msanii. Kwa hiyo huwezi ukachangamana na wanasiasa wakati ambapo wewe biashara yako ni muziki. Kwa hiyo wakati wa siasa ulikuwa unamuona anafanya mambo yake ya siasa, sasa hivi amehamia kwenye muziki, ana focus pia na muziki. Kwa hiyo watu wote hao wanamtengenezea trust na kumletea fan base ambayo kesho na kesho kutwa wataenda kumsupport huyu binti mdogo ambaye anafanya muziki mzuri sana. Kwa hongera sana mzee Chief Godlove, na kwa sababu game inakuwa ina miss wasanii wengi wa kike wenye uwezo mzuri, mimi kwangu natoa support 100% za msanii huyu kufanya vizuri kwenye soko la muziki, na anamtabiria makubwa sana kiukweli. Ana kesho yake nzuri sana naiona. IQ yake pia ni well matured. Nadhani shule pia inasaidia. Na ndio maana watu wanasema kwamba bwana, hata kama unataka kufanya muziki, make sure unapita shuleni kusoma. Hii itakusaidia zaidi. Kwa hiyo Pipi Jojo namuona amekuja kwenye nafasi nzuri na real competitor huyu, kama hata watu watawekeza vizuri hapa ama chief mwenyewe ataamua kuwekeza vizuri, mipango ilikuwa bora. Competitor 100% wa Nandy, Zuchu, Maua Sama na wasanii wote ambao wapo kwenye hii era hapa tayari ni star. Angalia lifestyle ambayo anaishi. Wanasema fake it until you make it. Hata kama vile vitu hajanunua kwa pesa yake, lakini mziki ndo unataka vile. Lazima utishe watu. Watu wasikuone wewe mwepesi. Yaani waogope kukuona, watetemeke. Binti Pipi Jojo anatembea na bodyguard kama ambao unaona hapa. Kuna baadhi ya wasanii hawana hawa, lakini yeye anatembea nao sio kwa sababu ya kulinda usalama. Sometimes kutengeneza value ya msanii. Ilikuwa inafanyika miaka ya nyuma, watu wakaambia bwana ushamba wa kina Diamond, lakini sasa hivi ndio biashara kuu, inaongeza value. Anapotoka binti unakutana msafara wa magari ya kifahari hayo yanamsindikiza nyuma yake. Mipango ya kuhakikisha kwamba huyu binti kila anapotokea watu wanamzingatia na anapata attention kubwa. Kwa hiyo attention ni kitu muhimu sana kwenye muziki, attention ni kitu muhimu sana kwenye jambo lolote ambalo unafanya kwenye sanaa. Ndio maana sisitizaga wasanii wasitoe ngoma kama maembe. Ukitaka kutoa kazi, jipange. Achia chuma, tuondoke mjini. Kila la heri Pipi Jojo huko Kenya, na tayari Chief Godlove alishatengeneza fan base yake. Ona hii mipango alivyokuwa ameiweka. Ana fan base kubwa sana pale Kenya. So inawezekana kabisa Pipi Jojo akapokelewa Kenya kama mfalme. No doubt. Ipo hivyo. So hongera sana, endelea kusaidia, endelea kupush hii game. Nimekutana pia na nitakuja kuzungumza wakati mwingine project ambazo Chief aliamua kuzifanya kwa baadhi ya wasanii wa kongwe tayari. Wasanii wengi tu wameweka vocal kwenye ngoma, kwenye nyimbo ambazo yeye amekuwa akizifanya. Na hiyo ndo moja kati ya mipango yake mikuu. Of course ni sehemu ya mipango yake ya yeye kuendelea kubaki pale, kuwa relevant kwenye industry as a celebrity, lakini pia billionaire kama mwenyewe anavyozungumza. Mengine tuyaache. Mimi nimetazama kwenye upande huu hapa na nampa hongera sana mzee. Congratulations my brother. Unazalisha msanii mwingine bora kabisa kwenye kiwanda cha muziki, na huyu ni mtoto wa kike. Game inawahitaji zaidi watoto wa kike kwa sababu tuna lack ya watoto wa kike kwenye hii industry. Huyu mtoto mdogo mrembo, anavutia, ndo muziki pia unataka, lazima uangalike. So keep it up brother. So shout out to you my brother.